Mpendwa msikilizaji wangu wa Sibuka TV na Lindi FM, nikusalimie tena kupitia jina zuri la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni usiku mwingine tena mzuri ambao tunakwenda kujifunza habari njema, maneno ya thamani, maneno ambayo yanatoka kwenye baraza la moyo wa Mungu kabisa. Naitwa Mchungaji Leonard Majura Mwizarubi, ninachunga kanisa la EAGT mjini Arusha, na nafurahi sana kuona kwamba usiku wa leo uko tayari tena kwenye TV yako na Radio Lindi FM unisikilize maneno haya, nami nakuhakikishia kwamba hutapata hasara kwa muda wako utakaotumia kuyapokea maneno haya, maana maneno haya ni maneno ya baraka kweli kweli. Na kabla sijayasoma maneno haya, hebu ngoja nimuombe Mungu. Mungu wetu uliyeziumba mbingu na nchi, nasi wanadamu kwa sura yako na kwa mfano wako, ninakushukuru kwa sababu umetutengea muda tena tukae miguuni pako tusikilize kutoka kwako, kama ulivyomsifu mwanamke Mariamu aliyependa kukaa miguuni pako na kuyasikiliza maneno yatokayo katika kinywa chako. Petro anasema wazi ya kwamba wewe Yesu unayo maneno ya uzima wa milele, hatuna mwingine tunaweza kumwendea isipokuwa wewe. Nami usiku wa leo naomba maneno haya kwa msikilizaji wangu huyu na mtazamaji wangu huyu yakampe afya njema, yakampe uelewa, yakamfungue na kumpa hatua nyingine kusonga mbele katika ulimwengu huu, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Leo nataka nisome Mithali ile sura ya 23 na ule mstari wa 7a. Biblia inasema, maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Aonavyo mtu ndani ya nafsi yake ndivyo alivyo. Leo nataka nizungumze na wewe, unaona, jambo kubwa sana ambalo Mungu ameshughulika na mwanadamu tangu alipomuumba, na kazi kubwa aliyo nayo Mwenyezi Mungu, kazi kubwa sana aliyo nayo Mwenyezi Mungu mpaka leo, tangu kitabu cha Mwanzo, lakini mpaka leo, kazi kubwa aliyo nayo Mungu, unaona, ni kubadilisha mtazamo aliyo nao mtu ndani ya moyo wake, kubadilisha mtazamo aliyo nao mtu ndani ya moyo wake kumuhusu yeye Mungu pamoja na ukuu wake, pamoja na uweza wake. Mwanadamu anapobaki hapa ulimwenguni, katika ulimwengu huu, anakutana na mazingira ya aina tofauti tofauti, na anaona mambo tofauti tofauti toka kwa wazazi wake, marafiki zake, mazingira yenyewe. Kwa hiyo anakuwa ana picha anazotembea nazo ndani ya moyo wake, anakuwa ana mawazo anayoyawaza kila siku ndani ya moyo wake. Kwa hiyo Mungu anapotaka sasa huyu mtu amwelewe na aweze kufanya kama Mungu anavyotaka afanye, linakuwa sio jambo jepesi sana mpaka pale Mungu atakaposhughulika kwa njia zake mbalimbali kubadilisha Mtazamo huu aliyo nao mwanadamu ndani ya moyo wake. Mfano mzuri sana tunaupata katika kitabu cha Mwanzo na ile sura ya 17. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya na wewe, na wewe utakuwa baba wa mataifa mengi. Wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako. Agano langu nitafanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugeni, nchi ile, nchi yote ya Kanaani, kuwa miliki ya milele, nami nitakuwa Mungu wako. Mungu akamwambia Ibrahimu, nao lishika agano langu wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako. Hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Kila mwanamume wa kwenu atatahiriwa. Mtamtahiri nyama ya magovi yenu, mtatahiri nyama ya magovi yenu, na jambo hilo litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na ninyi. Mtoto wa siku 8 atatahiriwa kwenu, kila mwanaume katika vizazi vyenu, mzaliwa nyumbani au mnunuliwa kwa fedha. Kila mgeni asiyekuwa uzao wako, mzaliwa nyumbani mwako na mnunuliwa kwa fedha yako, lazima atahiriwe. Na agano langu litakuwa katika mwili wenu kuwa agano la milele. Na mwanaume mwenye govi asiyetahiriwa nyama ya govi lake, mtu yule atatengwa na watu wake, amelivunja agano langu. Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkeo hutamuita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara, nami nitambariki na tena nitakupa mwana kwake. Naam, nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake. 17. Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa? Ibrahimu akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako. Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nao utamuita jina lake Isaka. Nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake. Tunaona hapa Mungu anasema na Ibrahimu, lakini Ibrahimu mtazamo wake, fikra zake, picha zake, ameshajiona ameshakuwa mzee. Sara ameshakuwa mzee, na maandiko sehemu nyingine yanasema Ibrahimu akasema Sara ameshakoma katika siku zake. Hivi huyu Mungu atasemaje mimi naweza kuzaa na huyu Sara anaweza kuzaa? Hivi Mungu anaelewa kweli anachokisema?
Shida hapa ni mpaka Mungu ashughulike na kuzibadilisha fikra, picha zilizo ndani ya moyo wa Ibrahimu, ndipo Ibrahimu atakwenda vizuri na Mungu. Tunaona sura ya 18 Bwana alimwambia mwakani nitarudi tena na Sarai atazaa mwana, jina lake utamuita Isaka. Sara mwenyewe naye alicheka, maana picha walizo nazo, mitazamo walio nayo, wanajiona wameshaisha. Kusema watazaa ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini muujiza ulipotendeka, Ibrahimu akazaa, wakamwita mtoto wake Isaka. Ibrahimu imani yake ikawa imara na akamwamini Mungu hata katika mambo makubwa na lolote Mungu alilolisema. Ibrahimu sasa hana shaka tena. Kazi kubwa aliyofanya Mungu kwa Ibrahimu ni kuhakikisha anabadilisha ile mitazamo yake ya kutazama kibinadamu kibinadamu kwamba hili haliwezekani. Fikra zake zilipobadilishwa na Mungu, mitazamo yake ilipobadilishwa na Mungu, Ibrahim anafanya mambo makubwa sana. Na hili ndilo eneo ambalo Yesu alilisema sana katika ile Luka, katika ile Yohana sura ile ya 6. Yohana ile sura ya 6, Yesu wanafunzi wake waliuliza maswali mengi, lakini aliwajibu swali moja kubwa sana. Katika sura ya 6 ule mstari wa 28, Biblia inasema, basi wanafunzi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Unaona, tufanyeje? 29, Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwaminini yeye aliyetumwa na yeye. Basi, yani kazi kubwa kuliko watu wanavyofikiria. Akasema ni kazi ya kubadilisha mitazamo yetu, kazi ya kumwamini Mungu katika yote aliyoyasema kwamba Mungu hajawahi kusema uongo. Hapo ndipo palipo na kazi, hata kwako wewe mtazamaji wangu na msikilizaji wangu unayenisikiliza. Maneno haya ninapokuwa nayasema sio mepesi, sio mepesi. Hata kama Mungu amekutana na wewe kama alivyokutana na Musa. Ukisoma kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka ile sura ya 3, kitabu cha Kutoka ile sura ya 3, sura ya 3 Kutoka, ngoja nisome maandiko haya. Unaona, sura ya 3 ule mstari wa 7, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mkono na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijaayo maziwa na asali, hata mahala pa Mkanaani na Muhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu. Unaona, watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke huko? Musa ujue amekulia ndani ya nyumba ya Farao mpaka anafikisha umri wa miaka 40 kama maandiko yanavyotuambia kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 7 mstari wa 22 na wa 23. Labda nisome Matendo sura ya 7 ule mstari wa 22 na mstari wa 23. Maandiko yanasema hivi: Maandiko yanasema hivi: Musa akafundishwa hekima yote ya Misri, akawa hodari wa maneno na matendo. Umri wako ulipopata kama miaka 40, nasikia miaka 40, maana amekulia ndani ya nyumba ile miaka 40, mtoto alishajua tabia zote za Farao. Farao alivyomkatili, alivyo na jeshi kubwa, alivyotundika mafuvu ya kila aliyejaribu kuinuka tu kumpinga, mafuvu yake yamesimamishwa kwenye barabara inayoingia ikulu, kutia vitisho na uoga kwa watu. Sasa Mungu anapomwambia nataka uende umwambie Farao, unaona, awape ruhusa wana wa Israeli watoke kule. Picha aliyo nayo Musa ni ukatili mkubwa sana alionao Farao na uwezo mkubwa sana wa jeshi lake alilo nalo. Sasa Musa anamwambia Mungu, mimi ni nani hata uniambie maneno haya? Mungu anasema, Mungu amekutana naye na Musa amejitakasa kweli, hana dhambi wakati huo, hana dhambi, ameshajitakasa kabisa. Ukisoma kuanzia ule mstari wa 3 kutoka sura ile ya 3, amepomoka kiuso uso, amejitakasa, ni mtakatifu. Lakini sasa Mungu anamtuma. Musa anamwambia Mungu, mimi ni nani? Unaona, ilibidi Mungu afanye kazi kubwa ya kubadilisha ufahamu wa Musa kwanza kabla hajaenda. Mungu akashughulika. Ukisoma hii kitabu cha Kutoka, Mungu aliendelea kwa mfululizo kusema. Ukisoma ule mstari wa 12, Mungu akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja na wewe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu wangu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambieje au niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote. Enenda ukawakusanye wazee wa Israeli pamoja, ukawaambie, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenitokea akanambia, hakika nimewajilieni, tena nimeyaona mnayotendewa huko Misri. Nami nimesema nitawapandisha kutoka katika mateso ya Misri na kuwaingiza katika nchi ya Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi, nchi ijayo maziwa na asali. Nao watakusikia sauti yako, nao utakwenda wewe na wazee wa Israeli kwa mfalme wa Misri na kumwambia, Bwana Mungu wa Ebrania amekutana nasi. Basi sasa twakuomba tupe ruhusa twende mwendo wa siku 3 jangwani, ili tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu. Nami najua ya kuwa huyo mfalme wa Misri hatawapa ruhusa mwende zenu, la hata mkono wa nguvu. Nami nitaunyosha mkono wangu na kuipiga Misri kwa ajabu zangu zote nitakazofanya kati yake. Kisha baadaye atawapa ruhusa mwende kwenda. Nami nitawapa watu hao kufadhiliwa mbele ya Wamisri, hata itakuwa hapo watakapokwenda, mtakapokwenda zenu hamtakwenda kitupu, lakini kila mwanamke ataomba kwa jirani na kwa huyo akaae naye nyumbani vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi, nanyi mtawavika wana wenu na binti zenu, nanyi mtawateka nyara wa Misri.
Mungu amejitahidi sana kueleza sana mambo ya mbele atakayoyafanya. Lakini sura ya 4 Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawatasikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakukutokea. Bwana akamwambia, ni nini hiyo uliyo nayo mikononi mwako? Akasema, ni fimbo. Bwana akamwambia, itupe chini. Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kamshike mkia. Akaunyosha mkono wake kamshika mkia, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake, ili kwamba wapate kusadiki ya kwamba Bwana Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amekutokea. Bwana akamwambia tena, sasa tia mkono wako kifuani mwako. Akautia mkono wake kifuani mwake, naye alipoutoa, kumbe mkono wake ulikuwa una ukoma, umekuwa mweupe kama theluji. Akasema, tia mkono wako kifuani mwako tena. Akautia mkono wake kifuani mwake tena, na alipoutoa kifuani mwake, kumbe umerudia hali ya mwili wake. Basi unaona, Bwana anamwambia hivyo, itakuwa wasipokusadiki wala kuisikiliza sauti ya ishara ya kwanza, wataisikiliza sauti ya ishara ya pili. Kisha itakuwa wasipoamini hata ishara hizo mbili wala kuisikiliza sauti yako, basi yatwae maji ya mtoni uyamwage juu ya nchi kavu, na yale maji uyatwaayo mtoni yatakuwa damu juu ya nchi kavu. Maelezo yote haya Mungu anashughulika kubadilisha mtazamo wa Musa mbele ya Farao. Yaani Musa ana picha pana ya ukatili wa Farao na uwezo mkubwa alio nao Farao. Sasa Mungu anajitahidi kubadilisha ule mtazamo ili Musa ajue ya kwamba Mungu ni mkuu kuliko anavyomuona Farao. Maelezo hayo yote hayajamwingia Musa. Mstari wa 10, Musa akamwambia Bwana, ee Bwana, mimi sio msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi ni si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito. Unaona? Bwana akamwambia, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi au mwenye kuona au kuwa kipofu? Si mimi Bwana? Basi sasa enenda, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalolinena. Unaona? Musa akamwambia, ee Bwana, nakuomba tuma kwa mkono wako huyo utakayemtuma. Hasira za Bwana zikawaka kabisa. Bwana asifiwe sana, msikilizaji wangu. Unaona ilivyo kazi kubwa kubadilisha picha, fikra, mtazamo aliyo nao mtu kuhusu Mungu na ukuu wake na uwezo wake. Unaona baada ya hapa, unaona Bwana akamwambia, mwite huyu Haruni, atakuwa msemaji wako, lakini mimi nimekuita wewe. Musa fikra zake zikabadilika. Fikra zake zilipobadilika, Musa akawa kama Mungu kwa Farao, akawa anatamba anavyotaka. Lakini cha kwanza, Bwana alishughulika na kubadilisha ule mtazamo aliyokuwa nao Musa kuhusiana na Farao. Msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, kama mitazamo yetu haitabadilika, hata kama tunamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, bado tutaendelea kuteswa na picha tulizokuwa nazo ndani ya mioyo yetu kabla ya kuokoka. Bado tutaendelea kuwa watumwa wa Ibilisi kwa sababu ya picha zile ambazo tumezipokea kwa wazazi wetu katika dunia hii. Bila kubadilisha mtazamo, Biblia inasema aonavyo mtu moyoni mwake ndivyo atakavyokuwa. Musa alipobadilisha mtazamo wake, tunaona alivyokuwa Mungu kwa Farao. Wewe unaweza ukasoma sasa sura kuanzia ile ya 5 na kuendelea, Musa alivyokuwa anaenda mbele za Farao kama anazungumza na katoto kadogo. Ameelewa Mungu ni mkuu kuliko Farao.
Na uwezo wake ni mkuu wa ajabu sana kuliko majeshi yote ya Farao. Kwa hiyo Musa, kazi kubwa ilikuwa ni kubadilisha mtazamo wa moyo wake, kama ambavyo Ibrahimu alipobadilisha mtazamo wa moyo wake. Hata Bwana alipomwambia mtoe Isaka sadaka, hayumbi tena, anambeba naye kwenye mlima Moria ili amchinje. Unaona, swali alipoulizwa na moja na alipoulizwa na Isaka, tunaona moto upo, tunaona kuni zipo, lakini yuko wapi mwana kondoo wa sadaka? Alijibu tu kirahisi sana, Mungu atajipatia mwenyewe mwana kondoo wa sadaka. Sasa habadiliki tena. Kwa hiyo ninachotaka kuzungumza, Bwana ana kazi kubwa sana ya kubadilisha fikra zetu, mitazamo yetu. Ndio kazi ngumu. Hii ndio kazi ambayo Yesu alisema hii ndio kazi ngumu, kubadilisha mawazo, ukajua kwamba hili ambalo kwa dunia inasema haliwezekani, kwa Mungu linawezekana. Hili ambalo lilikuwa zito sana katika maisha yangu na kwa wazazi wangu niliona hawaliwezi, kwa Mungu linawezekana. Kubadilisha mtazamo wako ukafika hapo ukamwelewa Mungu katika kiwango hicho, hiyo ndiyo kazi. Ukisoma Wafalme, ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili, kitabu cha Wafalme wa Pili, Falme wa Pili ile sura ya 6, Falme wa Pili ile sura ya 6, kuna kisa fulani hapo, kuna kisa fulani hapo. Falme wa Pili ile sura ya 6, nasoma maneno haya 24. Ikawa baada ya hayo, Beni-Hadadi mfalme wa Shamu akakusanya majeshi yake yote, akakwea akauhusuru Samaria. Njaa ikawa kuu huko Samaria, na tazama, wakauhusuru hata kichwa cha punda kikapata kuuzwa kwa vipande 80 vya fedha, na kibaba cha mavi ya njiwa kwa vipande 5 vya fedha. Ikawa mfalme wa Israeli alipokuwa akipita ukutani, mwanamke mmoja akamwita akisema, unisaidie bwana wangu mfalme. Mfalme akasema, Bwana asipokusaidia nikusaidieje mimi, ya sakafuni au ya shinikizoni? Mfalme akamwambia, una nini? Akajibu, mwanamke huyu aliniambia, mtoe mtoto wako tumle leo, na mtoto wangu tutamla kesho. Basi tukamtokoza mtoto wangu tukamla. Nikamwambia siku ya pili, mtoe mtoto wako tumle, naye amemficha mtoto wake. Ikawa mfalme alipoyasikia maneno hayo ya huyo mwanamke, aliyararua mavazi yake, naye alikuwa akipita juu ya ukuta, na watu wakaona, na tazama, alikuwa amevaa magunia ndani ya mwili wake. Ndipo mfalme akasema, Mungu anifanyie hivyo na kuzidi, kikimbakia kichwa Elisha mwana wa Shafati juu yake leo. Lakini Elisha alikuwa akikaa nyumbani mwake na wazee wakikaa pamoja naye, na mfalme akamtuma mtu wa mbele yake. Lakini hata kabla ya kufika kwake yule aliyetumwa, Elisha akawaambia wazee, je, mwaona jinsi huyu mwana wa muuaji alivyotuma aniondolee kichwa changu? Angalieni huyo aliyetumwa akifika, fungeni mlango mkamzuie mlangoni. Je, sauti ya miguu ya bwana wake haiko nyuma yake? Hata alipokuwa katika kusema nao, tazama, yule aliyetumwa akamshukia, naye akasema, angalia, mabaya haya yatoka kwa Bwana, kwani mimi kumngojea Bwana tena? Sasa hapa saa ya njaa kubwa, mtazamaji wangu, saa ya shida kubwa, mpaka watu wanakula watoto wao. Elisha Anainuka anasema, kesho unga mzuri mwembamba laini utauzwa kwa bei poa kwenye lango la Samaria. Akida alimuona Elisha kama mwenda wazimu, kama mtu anayenena mambo yasiyowezekana. Mpaka anasema hata kama Mungu angefungua madirisha ya mbinguni hili linawezekana. Elisha alikasirika akamwambia, wewe utaona kwa macho yako lakini hutakula. Hutakula. Ukisoma story hii, walitoka wakoma watatu wakaenda, mishindo yao ikawa kama magari mazito, ikatisha kambi ya maadui zao, wakakimbia. Wale waliingia wakaokota wakala. Yani kufanya story kuwa fupi, walienda kuteka, wakaja, unga ukauzwa mzuri, na huyu akida alikanyagwa mpaka akafa, hakula. Kazi kubwa inakuwa ni kubadilisha mtazamo ambao mtu anao tayari katika maisha yake. Hiki ndicho kitu ambacho Mungu anacho na ndicho kitu ambacho ndani ya moyo wangu nimekiona kikubwa sana, kubadilisha mtazamo wako wewe unayenitazama na wewe unayenisikiliza, kwamba hali uliyo nayo hiyo kwa Mungu si tatizo, sio tatizo, sio tatizo. Hicho ndo kitu cha muhimu. Bila kubadilisha hicho, hata kama umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nasema hata kama umejazwa Roho Mtakatifu unanena kwa lugha, usiku huu nataka nikwambie ya kwamba aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo atakavyokuwa. Kama ndani ya maisha yako, ndani ya moyo wako, nafsi inabeba akili, inabeba utashi, inabeba hisia. Hiyo ndio nafsi, ndio moyo. Bila eneo hilo kubadilishwa, mtazamaji wangu, utaendelea kuwa mtumwa wa magonjwa, utaendelea kuwa mtumwa wa umaskini, utaendelea kuwa mtumwa wa hasira, utaendelea kuwa mtumwa wa dhambi kila wakati, kila wakati. Lakini Elisha, kwa sababu ufahamu wake ulikuwa umebadilika, alikuwa anamjua Mungu. Kama ambavyo ufahamu wa Musa ulipobadilika akamjua Mungu na uweza wake. Kama ambavyo ufahamu wa Ibrahimu ulipobadilishwa akamjua Mungu na uweza wake. Sasa Elisha anawataka Wasamaria fahamu zao zibadilishwe, wajue ya kwamba tabu hiyo kesho itakoma, haitakuwepo tena. Unga mzuri utazagaa na watanunua unga mzuri, hawatakula tena mavi ya njiwa wala vichwa vya punda, watakula unga mwembamba wa ngano laini, watatengeneza mikate. Unaona? Lakini niende mbele kidogo, niende mbele kidogo katika kitabu cha Yona, kitabu cha Yona, kitabu cha Yona. Kuna kitu pale cha kujifunza sana. Yona ile sura ya kwanza, Yona ile sura ya kwanza, Biblia inasema, basi neno la Bwana lilimwijia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi, apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli, akapanda merikebuni aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake. Nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kuupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za chini za merikebuni, akajilaza, akapata usingizi. Unaona? Kwa nini Yona hataki kwenda Tarshishi? Mimi nimesoma historia hii. Yona alikuwa amejua ukatili wa mfalme wa Ninawi. Mfalme wa Ninawi alikuwa ni mfalme mkatili sana. Na wafalme wa nyakati zile, ili kukomesha watu, walikuwa wanachukua wale watu mashuhuri, wanawaua, wanawakausha, alafu mafuvu yao ndio yaliyokuwa yanapamba barabara ya ikulu, na majina ya wale yanaandikwa, huyu alikuwa ni fulani, alijaribu kunyoosha mkono kwa mfalme akauawa, fuvu lake ndo hili. Paka kwa hiyo kuna mafuvu maelfu. Sasa na Yona naye anajua, mimi kwenda kule fuvu langu linaenda kutundikwa. Hiyo ndio picha aliyo nayo na mfalme wa Ninawi. Kwa hiyo hata Mungu anaposema swala la Yona ili kujiokoa, Yona anafanya azimio la kukimbia na kutoroka aende zake Tarshishi. Unaona? Ana picha za mfalme wa Ninawi, ana picha ya matendo maovu ya mfalme wa Ninawi. Mfalme wa Ninawi ameshaua wahubiri wengi waliokwenda kule na kusema habari za Mungu nje ya Mungu wake, alikuwa anawaua. Kwa hiyo Mungu anapomtuma sasa Yona, nenda, kwa zile picha alizonazo, Yona anaona akimbie. Yona anaona akimbie. Biblia inasema mambo makubwa sana. Ule mstari wa 7, wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya na mpige kura mpate kujua mabaya yeye ametupata kwa sababu ya nani. Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona. Ndipo wakamwambia, tafadhali utuambie wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako, kazi yako ni kazi gani? Nawe umetoka wapi? Nchi yako ni nchi ipi? Nawe u mtu wa kabila gani? Akamwambia, mimi ni Mwebrania, nami namcha Mungu, namcha Bwana Mungu wa mbingu aliyeziumba bahari na nchi kavu. Ndipo watu wale wakaogopa mno, wakamwambia, ni jambo gani hili ulilolitenda? Kwa maana watu wale walijua ya kuwa amekimbia ajiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu alikuwa amewajulisha. Basi wakamwambia, tukutendee nini ili bahari itulie? Kwa maana bahari ilikuwa inazidi kuchafuka. Sasa sikiliza. Naye akawaambia, nitupeni, nikamateni mnitupe baharini. Basi bahari ikatulia, kwa maana najua ya kuwa ni kwa ajili yangu tufani hii imewapa. Hebu ngoja nisome vizuri. Naye akawaambia, nikamateni mnitupe baharini, basi bahari itatulia, kwa maana najua ya kuwa ni kwa ajili yangu tufani hii imewapata. Lakini wale watu wakavuta makasia kwa nguvu ili wapate kurudi pwani, wasiweze, kwa maana bahari ilizidi kuwachafukia sana. Basi wakamlilia Bwana wakasema, twakuomba e Bwana, twakuomba tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu, wala usitupatilize kwa ajili ya damu isiyo na hatia, kwa maana wewe Bwana umefanya kama ulivyopenda. Basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka. Kisa hiki ni cha ajabu. Yaani kwa ajili ya kumwogopa mfalme wa Ninawi, Yona yuko tayari atupwe ndani ya maji, aliwe na samaki, afe huko, kuliko kwenda kuona anatundikwa fuvu lake kwenye barabara na mfalme wa Ninawi. Anajiepusha, anajiepusha.
Mpaka anafanya maamuzi mwenyewe, nikamateni, nitupeni, na pale wako katikati ya kilindi cha maji. Mambo ya ajabu sana, unaona. Haya, wakamkamata wakamtupa na bahari ikatulia. Mstari ule wa 17, Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona, naye Yona akawa ndani ya tumbo la yule samaki muda wa siku 3 mchana na usiku. Ajabu. Yote hii Mungu anashughulika na Yona mpaka abadilike. Sura ile ya pili, ndipo Yona akamuomba Bwana Mungu wake katika tumbo la samaki. Yona ikabidi aanze kufanya ibada ya toba. Kalia sana ndani ya tumbo la samaki, Mungu nimekosa, na kuendelea. Utasoma maombolezo ya Yona ile sura yote ya pili. Unaona ule mstari wa 9 anasema, lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukurani, nitaziondoa nadhiri zangu, wokovu kutoka kwa Bwana. Aliposikia maombi hayo, Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani ya Ninawi. Toba sasa, Yona ametubu, amegeuka, niko tayari na nitakutolea sadaka ya shukurani na kila kitu, nitakwenda Bwana. Alipobadilisha ufahamu na mtazamo wake, Bwana ameshughulika naye sana. Bwana akamtapika, lakini hakumtapikia nchini kwake. Samaki yule akamtapika Ninawi, pwani ya Ninawi. Sasa hana namna nyingine tena, sababu Yona ukisoma sura ya 3 alitoka pale siku ya pili, anakimbia kama mwenda wazimu, anahubiri Injili kama kichaa. Ninawi tubuni, msipotubu itaangamia nchi. Mfalme akasikia, walitubu kwa magunia na kuomboleza. Kazi kubwa ilikuwa ni kushughulika na mtazamo aliyokuwa nao Yona. Picha alizo nazo ni ajabu sana. Tunaona Ninawi ikaokolewa kwa sababu Mungu alishughulika na mitazamo aliyokuwa nayo mtumishi wake Yona, na Yona akaingizwa kwenye orodha ya manabii wadogo waliomtii Mungu kwa Mungu kushughulika nao kwanza, na wakaenda wakafanya kazi kubwa sana. Ninachotaka kusema usiku huu wa leo kwako wewe mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, bila kubadilika mtazamo wako, bila kubadilika moyo wako, picha ulizo nazo, dunia hii uliyoyapitia, huwezi kumwenjoy Mungu, huwezi kushuhudia ukuu wa Mungu katika maisha yako kabisa kabisa. Hata baraka za Mungu kwako utazisikia tu, utazisikia tu, utazisikia tu. Muda wangu unakimbia sana, lakini kuna vitu ninavyotaka nikwambie ili uvielewe. Ukirudi nyuma katika kitabu cha Waamuzi, kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6, kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6, kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6 mstari wa 11, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanaye Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, ewe shujaa. Gideoni akamwambia, ee Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya mabaya haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono wa Midiani. 14. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? 15. Akamwambia, ee Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu.
Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nao utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele ya macho yako, basi unionyeshe ishara ya kwamba ndiwe wewe unayesema nami. Tafadhali usiondoke hapa hata nikujie nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele yako. Akasema nitangoja. Akaendelea na kuendelea. Unaona, mpaka malaika wa Bwana alishughulika kubadilisha kwanza mtazamo aliyokuwa nao Gideoni, mpaka Gideoni kuja kuwapiga maadui zake na Gideoni kuwa mfalme. Watu wanamuomba tutawale, katika sura ile ya 8 mstari wa 22 na wa 23 wa kitabu cha Waamuzi. Bwana alishughulika kwanza na ule mtazamo aliyokuwa nao. Alijiona yeye ni maskini, amezaliwa kutoka ukoo maskini, tena yeye ni katoto ka mwisho, katoto kasiko na mbele wala nyuma, hakana hata elimu, ataendaje? Hii ndiyo mitazamo walio nayo watu wengi, hata wewe unayenisikiliza na kunitazama. Kujiona wewe ufai, kujiona wewe huwezi chochote, kupima umetoka familia gani, kupima uwezo wa familia yako. Unajiona huna mbele, huna nyuma, huna nafasi hata ya kupanda cheo. Nani atakutetea huko juu? Nani? Nani? Kwa hiyo una picha hizo. Unajua ungekuwa na fulani mkuu wa mkoa ni ndugu yako angekutetea. Ungekuwa na fulani ni waziri angekutetea. Sasa leo nani? Kumbe wako kina Yusufu ambao walipomjua Mungu wao waliinuliwa bila kuwepo mtu hata mmoja aliyewapigania. Mungu alipigana. Kumbe walikuwepo kina Danieli ambao hata katika nchi ya utumwa hakuna mtu anayewajua, lakini Mungu aliwakuza. Napozungumza na wewe usiku huu wa leo, natamani kubadilisha picha ulizo nazo katika moyo wako. Maisha yako yatabadilika sana. Fikra zako ukiendelea kukaa nazo hizo hizo, ndugu yangu, utaendelea kumachi, kupiga mark time tu, kupiga mark time tu, kupiga mark time tu, mpaka siku ndani ya moyo wako utakapoanza kuona ukuu wa Mungu na uwezo wake na baraka zake, ukaacha kuona matatizo. Unajua hata kumshinda adui, Daudi alikuwa na neema hii sana. Yeye alikuwa na picha ya Mungu mkuu kuliko Goliati, kuliko simba, kuliko dubu. Ndio sababu Daudi alikula mema ya nchi. Daudi alishinda yale ambayo wengine waligwaya, walikuwa wanatetemeka. Lakini Daudi kwa sababu ndani ya moyo wake alikuwa na picha ya Mungu mkuu, Mungu muweza, Mungu asiyeshindwa na jambo lolote, aliyeumba mbingu na nchi, aliyetamka tu vitu vikatokea, aliyetamka nuru ikawepo, aliyetamka wanyama wote wakatokea, aliyetamka naam jua mwezi vikawepo. Alijua huyo Mungu ndiye aliyemwamini, ndiye aliye ndani ya moyo wake. Alijua yeye anayo uwezo. Haleluya! Kwa hiyo hii ni kazi. Naongea na wewe maneno makubwa sana usiku huu wa leo, kama ambavyo Yesu katika kitabu cha Yohana ile sura ya 11, Yesu alifanya kazi kubwa sana ya kuongea na Martha pamoja na Mariamu. Wao walishapata picha kwamba maadamu ndugu yao Lazaro amekufa, hakuna namna nyingine tena. Hata Yesu anapoongea nao kwa mimi ndio huo ufufuo na uzima, wanasema mdomoni tu, lakini ndani ya moyo hamna, wako pale pale. Yesu alipowaambia liondoeni lile jiwe, wanasema ananuka. Sasa ni siku nne tangu amezikwa, ananuka. Wewe utasoma Yohana sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 45. 11 Yohana mstari wa kwanza mpaka 45. Nikupe homework. Yesu alipoona kama Hawaelewi, akawaambia liondoeni hilo jiwe, mimi nasema. Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akaenda pale, akainua macho yake juu, akasema, Baba, najua unanisikia. Lazaro, toka nje. Lazaro akatoka. Walibaki wanashangaa, amefungwa sanda zake na leso. Akamwambia, mfungueni hizo leso, mwache aende zake. Lazaro akakaa katikati yao. Muujiza ule uliwafanya wanyenyekee mbele za Mungu, watetemeke mbele za Mungu, wabadilishe mitazamo yao, wajue ya kwamba Yesu analolisema linawezekana. Linawezekana. Maneno haya yanaungwa mkono sana na Paulo alivyotuandikia katika Wakorintho wa pili ile sura ya 5 na ule mstari wa 17 unasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Unaona, ukianzia mstari wa 16, hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili. Hatumjui. Kwa nini? Ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumjui hivi tena. Maana yake Paulo huko mwanzoni alikuwa ni Mkristo aliyemjua Yesu kwa mwili, alishika sheria na akawa amejaa chuki sana kwa watu waliookoka. Na hata Stefano wakati anauawa aliuawa chini ya amri yake katika ile Matendo ya Mitume sura ya 7. Lakini mtumishi wa Mungu Paulo alikutana na Yesu ile Matendo ya Mitume sura ya 9. Akawa siku 3 hali hajui wala haoni, akachukuliwa mpaka mbingu ya 3, akaonyeshwa mambo ambayo si kawaida mwanadamu ayaone. Fikra zake na mitazamo yake ikabadilika. Wakati Anania anamwekea Paulo mikono, Paulo kutoka pale alianza kuhubiri wokovu na kumweleza Yesu Kristo kwamba yu hai na kuungana na mitume, na ishara nyingi zikafanyika. Swala ni nini? Alibadilishwa mtazamo wake, picha alizokuwa nazo kuhusu watu waliookoka zikabadilika, zikabadilika kabisa. Unaona, ndio sababu Paulo amefanya mambo makubwa ya ajabu, ya kushangaza, ya kutisha, maana fikra zake zilibadilishwa na Mungu. Picha ndani ya moyo wake zilibadilishwa, fikra, mawazo yalibadilishwa. Akamuona Mungu na uwezo wake na ukuu wake, akatofautisha kabisa na kujibandika tu kwenye dini, kujibandika tu kwenda kanisani, kujibandika tu jina mimi naitwa Yohana. Akabadilishwa fikra ndani, akamjua Mungu na uweza wake na ukuu wake na mamlaka yake. Akaelewa ya kwamba Mungu hakuna la kumshinda, anaweza kila kitu. Akaanza kutumika, fikra zake zimebadilika. Anatuambia hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yale mawazo, hivi ninavyozungumza na wewe, natamani unisikilize vizuri. Picha ulizokuwa nazo za ukoo wako, za familia yako, za maisha duni, za mambo yasiyowezekana, baada ya maneno haya ukubali, ufute, uanze kumwona Mungu mpya, uanze kupata picha mpya. Mungu ni Mungu wa ajabu sana. Unajua, hata ungejidanganya kufuga kanga, ukamchanganya na kuku nyumbani kwako, ukampa na mahindi na uwele na mtama akala, ukamtengenezea na kiota akakaa miezi na miezi na miezi, maadamu hajabadilika asili yake maadamu haijabadilika, siku kanga wenzie wakija wakaruka karibu na yeye, Watakapoamua kuruka na kuondoka kurudi porini, utashangaa yule kanga naye anaruka, anakuacha, anarudi zake kule porini. Kwa hiyo nataka nimalize ujumbe wangu huu kwa kukuambia maneno haya makubwa sana. Hii sura ya 10. Paulo akatuandikia akasema, mstari wa 3, Korinto wa pili sura ya 10 ule mstari wa 3, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu sio za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Haleluya, haleluya. Bila kuangusha hayo mawazo, bila kuteka nyara fikra, picha ulizo nazo ukazitupa mbali, vita ya mwili itaendelea kukusumbua. Lakini hivi ninavyozungumza na wewe mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ukapata picha ya ukuu wa Yesu ambaye hata kaburi lilishindwa kumshika, alitoka. Ukapata picha ya Kristo Yesu mkuu ambaye alipaa juu mbinguni, aliponyanyua tu mikono hivi akapaa akaenda. Ukapata picha ya uumbaji wa Mungu aliyetamka vitu visivyokuwepo vikawepo. Na wewe ukapata picha hiyo ndani ya moyo wako, ukaanza kutembea kwa kuwa na hizo picha, kama alivyotembea mtumishi wa Mungu Daudi, kama alivyotembea mtumishi wa Mungu Musa baada ya Mungu kushughulika naye, kama alivyotembea mtumishi wa Mungu Ibrahimu baada ya Mungu kutembea naye. Na kuhakikishia usiku huu wa leo utalala na kesho utaanza kutembea kifua mbele, na utaona ukuu wa Mungu na Mungu akijidhihirisha kwako kuliko kawaida. Hebu funika macho yako, macho haya ya mwili yafunike. Sema maneno haya kutoka ndani ya kilindi cha moyo wako. Sema, ee Bwana Yesu, nimesikia maneno haya ya thamani sana. Moyoni mwangu nimekuwa na picha na mitazamo ya tofauti kabisa, kumbe imenichelewesha. Nimekosa picha za ukuu wako moyoni mwangu. Nimekosa mtazamo wa uweza na nguvu zako moyoni mwangu. Nimejaza mitazamo ya matatizo na kutoweza na umaskini na ufukara. Naomba usiku wa leo unisamehe. Naomba kugeuka. Naomba kuanzia leo, wewe uliyeshughulika na Musa, umeshughulika nami kupitia ibada hii na kupitia neno hili. Nabadilika sasa. Yale ambayo yalinitisha sasa nitayaendea. Yale ambayo niliyaogopa sasa si chochote tena mbele yangu. Nanyanyuka kwa sababu wewe ni Mungu mkuu uliyeshughulika na Yona, umeshughulika nami usiku huu wa leo. Siwezi kukana kwa vyovyote vile, Mungu umeshughulika na moyo wangu. Mimi nilikuwa kama Gideoni niliyejionea aibu, niliyejua siwezi kwenda kokote kwa sababu natoka ukoo duni. Kwa hiyo picha niliyokuwa nayo ni kwamba mimi sitakuwa mtu wa biashara kubwa, wala sitapata cheo kikubwa, wala sitafanikiwa kwa sababu sina watu. Leo umeshughulika na moyo wangu usiku wa leo, nami nimebadilika, nachukua hatua za kunyanyuka kama Gideoni alivyochukua hatua, katika jina lako Yesu Kristo. Na kuanzia leo nitaanza kushuhudia matendo yasiyo ya kawaida kama Elisha alivyowaambia, kesho unga mzuri utauzwa katika lango la Samaria. Nami kesho nitakapotoka, naam, nitakutana na yale ambayo nilikuwa kabisa nayaogopa. Nitauona uwezo usio wa kawaida, kama Musa alivyomwendea Farao baada ya akili zake Na picha za moyo wake kubadilika, na akawatoa wana wa Israeli. Nami lazima nitoke katika hali hii ambayo imenitesa kwa muda mrefu bila kupata suluhu yake. Sasa suluhu nimeipata. Sitakaa kwa kuonewa tena, sitakaa kinyonge kinyonge tena, sitakaa kama kuku aliyenyeshewa na mvua, sitakaa kama mtu dhaifu. Kuanzia sasa natoka na jina la Yesu. Baba, nakushukuru kusema na moyo wangu katika jina la Yesu. Mungu wangu, naomba uwabariki watu hawa na maneno haya yasianguke chini. Yalinibadilisha mimi ninayenena mbele yao, yambadilishe na huyu aliyeyasikia na kuyapokea. Baada ya kuwa amemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, sasa hatua hizi azifuate katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Pendo wangu, Mungu akubariki kwa kuwa umebadilika kimtazamo. Nami ninavyokutazama na kutazama tofauti na nilivyokutazama wakati naanza kukuhubiria neno hili. Ulale na Bwana katika jina la Yesu. Amen.